Sijazungumza chochote, ninaamini ya kwamba kila mtu ana maswali ya kwamba mbona tumesikia watumishi wengi hiki kitu hawakikemei. Sikiliza nikwambie, Yesu Kristo aliniambia kuna kanisa linalobaki duniani na kuna kanisa linalokwenda mbinguni.
Amen.
Dunia ya sasa watu wengi hawataki kuzungumza misingi ya kibibilia ambayo sisi tuliletewa. Mtanzania aliletewa msingi wa Biblia, lakini sio kila kitu kimewekwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliniambia ya kwamba nataka Esther, zungumza na kanisa linalokwenda mbinguni. Mwenye kunisikia anisikie, na asiyetaka kunisikia atabaki duniani na jehanamu inamuita. Kwanza nataka ujiamini ya kwamba mwanamke wewe ni kiumbe cha thamani sana.
Amen. Amina.
Bila mwanamke dunia haiendi. Kitabu cha Wakorintho anasema mwanamke alitoka kwenye mwanaume, lakini na mwanaume akazaliwa na mwanamke.
Amina. Amen.
Ni mzunguko. Kwa hiyo mwanamke akigundua siri ya kwamba yeye ni nani na anatakiwa kutenda nini, dunia inaweza ikapona. Nakwambia mwanamke, umepewa uwezo wa kuzuia chochote kibaya duniani kisitokee, na inawezekana. Ukigundua tu wewe ni nani, ukigundua wewe unatakiwa kutenda nini, na ukigundua thamani yako. Na nataka ujue mwanamke, hukuzaliwa bure. Hukuzaliwa bure. Ulipozaliwa tu ulikuwepo mpango wa Mungu ambao umeandaliwa kwenye maisha yako. Sasa leo nitazungumza na kanisa linalokwenda mbinguni, sio kanisa linalobaki duniani. Kanisa linalobaki duniani ni hili, utofauti wake. Mfano, kwenye Biblia mwanamke anayezungumzwa alikuwa anajipaka wanja ni Yezebeli peke yake. Mnaweza mkanisaidia wasomaji wa Biblia. Kuna mahali imeandikwa au Esther alijipamba kwa wanja, alijipamba kwa lipstiki. Tena Biblia inasema ukisoma kitabu cha Esther, wasichana wengi walikusanywa kwa ajili ya kwenda kwa mfalme, na yule msimamizi wao alikuwa anawatengeneza kwa vitu vya uzuri, Biblia inasema. Lakini Esther hakujipamba kwa vitu vya uzuri, akaingia kwa mfalme. Wengine walikuwa wanaingia wanaishia kubaki kuwa masuria, alikuwa anatafutwa mke. Ndivyo ilivyo leo, mabinti zetu wengi wanatengeneza kuwa masuria, sio wake. Unaweza usinielewe, unaweza usinielewe. Unajua ndani ya ndoa sio wote wake, wengine ni masuria. Yeah. Huo ndo ukweli, huo ndo ukweli. Mabinti zetu wengi wanatengeneza kuwa wake, kuwa masuria, sio wake. Mke mwema anatoka kwa Bwana, ni mwanamke anayejiamini. Hivyo alivyozaliwa, yupo mume wake anayempenda kwa namna alivyo, bila kuongezea chochote. Hivyo ulivyo, namna ya sura yako ndivyo makusudi ya Mungu yalivyo ndani yako. Unapojaribu kujibadilisha, unaharibu mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linalobaki duniani ni hili. Ukinisimamisha mimi niliyeokoka, ukamleta na kahaba, hakuna utofauti. Sijui mmenielewa? Kanisa linalobaki duniani. Ukanisimamisha mimi tena niko madhabahuni na hubiri, nina kucha kama kahaba, nina kope kama kahaba, nina lipstick kama kahaba, nina wanja kama kahaba, nimejipaka makeup kama kahaba, ambaye hivyo kahaba vinamsaidia kwa namna ya kuwateka waume zetu. Na mimi mhubiri Esther nimesimama, nina kope, nina lipstick, nina wanja kama Yezebeli. Hilo ndo kanisa linalobaki duniani. Watu wa namna hiyo, na kuhakikishia hawataiona mbingu kamwe. Siku moja Yesu akanichukua, akaanza kunielezea kwa kanisa linalobaki. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, Nilikuwa katika chumba changu nimelala na mume wangu. Nilihisi kutoka kwenye ndoto uwepo wa Kristo kwenye chumba changu, kwa sababu najua namna anavyokuja kwangu, najua uwepo wake. Nikamuona Yesu ameingia ndani, nikahisi uwepo mkubwa wa Kristo na mwanga mkubwa ulikuwa umejaa ndani ya chumba changu. Nakumbuka nilikuwa katika usingizi, nikashtuka. Nilivyoshtuka nikagundua Kristo amenitembelea, anataka kunipa ujumbe. Nikainuka nikakaa, nikasikia sauti na hatua zake, alikuwa akija karibu na mimi. Akaniita, Esther, nataka kukupa ujumbe unaosema makufuru ndani ya kanisa. Na leo nitazungumzia huu ujumbe. Huwa nasikia uchungu kwenye moyo wangu ninapozungumza na kanisa la Mungu, halafu naona ndani ya mwanamke anatazama dunia. Sikiliza, Biblia inasema ya kwamba mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakuko ndani yake. Akaniambia, nimekuja kukupa ujumbe unaosema makufuru ndani ya kanisa. Yesu akaniambia, sikiliza Esther, ujumbe huu ninaokupa uanzie kanisani kwako unaposali. Na kweli nilitii nikafanya hivyo. Kama kusikia walikwisha kusikia. Ghafla nikaona alinichukua katika roho, akanipeleka upande wa mbali sana. Ilikuwa ni nchi za watu weupe, sijui ilikuwa ni nchi gani. Ghafla nikaona lango limefunguka, na hilo lango nikaona wanawake wanaingia na kutoka kwenye lile lango, na kila mwanamke aliyeingia kule alitoka na baadhi ya watu, alitoka na baadhi ya viumbe. Mara Yesu akanirudisha mpaka maeneo ambayo nilikuwa napafahamu, akanipeleka kwa binti mmoja ambaye nilikuwa namtambua. Huyo binti kwa kipindi kile mimi sikuwa najua kwamba alikuwa amebandika kucha na hasa kwenye mikono. Nikaja nikamkuta amelala. Nikakuta yule binti kulikuwa na msimamizi ambaye alikuwa ni mwanamke na makucha marefu sana. Nikamuona alikuwa analinda kucha zake. Huyo binti alikuwa amelala usingizi wa fufufu, yupo anasimamia. Lengo lake ni kutia kiu, usiache na usikubali kuacha, hata kama utasikia unaonwa. Mara nikaona kwenye kichwa chake alikuwa na nywele bandia, nikamuona pia alikuwepo msimamizi. Nikamuona mwingine alikuwepo, alikuwa ameshikilia mafuta. Nikaja nikagundua kwamba kumbe yule mtu anatumia losheni inayobadilisha ngozi yake. Nikamuuliza Bwana Yesu, nini maana yake hii? Akaniambia, nataka nikuonyeshe namna wanadamu wanavyonikufuru juu ya uumbaji. Nikamwambia, tutapataje basi kupona? Mara baada ya hapo Yesu Kristo akanichukua akanirudisha kwenye mazingira yangu, mahali nilipokuwa. Nikaona, akaniambia tazama itakavyokuwa. Mara nikamwona mwanamke wa Kiafrika, sijui ni mwanamke wa wapi, nikapelekwa, alikuwa anakata roho. Huyo mwanamke nilimkuta alikuwa na kucha za bandia, alikuwa na kope za bandia, alikuwa na nywele za bandia, lakini hata ngozi yake alikuwa ni mwanamke aliyekuwa anatumia mafuta ya kubadilisha ngozi. Mara ghafla yule mwanamke nikaona umeandikwa waraka mwisho. Sikuona hatua zake kama zinaendelea, nikagundua kwamba ilikuwa imefikia mwisho. Mara nikaona ameshuka kiumbe mwenye hasira kali. Nikamuona akachukua nywele zake akasema, huwezi kushuka kuzimu na hivi vitu vinabaki ili wavitumie walio hai. Akatoa. Na kwa sababu ile mwanamke ngozi yake, nywele zake zilikuwa zimeunganishwa na zile nywele bandia, alitoka na ngozi akabakia fuvu. Nililia sana. Mara nikaona mwingine ameshuka kama radi, Akaja akang'oa kucha zake mwenye navyo. Rejea kwamba yule nilimuona walikuwepo walinzi, anakulinda, lakini siku ya mwisho huwezi kuenda nazo jehanamu, kwa sababu ni vitu bandia. Jehanamu unaenda wewe kama ulivyozaliwa, na mbinguni unaenda kama ulivyozaliwa. Yaani kama ulivyokuja ndivyo utakavyoenda. Mtoto anapozaliwa kutoka tumboni kwa mama yake, haji kabeba chochote, haji kabeba krimu, haji kabeba chochote. Ndivyo ilivyo na kuzimu, unaenda hivyo hivyo. Baada ya pale nikamwona mwenye kope alishuka na yeye kwa namna yake, akaja akanyofoa, aliondoka na hizi nani kope za halisi. Baada ya pale nilimwona yule mtu alishuka, alikuja akamvua ngozi. Yule mtu alivuliwa ngozi yote kutoka kwenye miguu kama anavua gauni, alibaki nyama tupu yule mwanamke. Kumbuka hapo alikuwa bado hajakata roho. Ndipo akaruhusiwa kwenda jehanamu. Akaja yule mwenye kuchukua roho wa kuzimu, nikamwona akaja akamchukua, alikuwa nyama tupu. Nililia sana. Yesu akaniambia, nenda kazungumze na wanawake wa Tanzania, nenda kazungumze na Waafrika, maana Waafrika wana tabia ya kutokujiamini. Umezaliwa mweusi, unatamani kuwa mweupe. Ulizaliwa na nywele za kipilipili, badala ya utunze nywele zako umeanza kutafuta uonekane kama mzungu. Haleluya! Watu wa Mungu, nilisikitika sana kweli, iliniuma, iliniuma. Haleluya! Huwa inaniuma hata sasa. Ni tukio la ajabu nililiona. Mwanamke wakati mwingine ukimwambia hakuelewi. Hatuigizi, ni kitu halisi. Ni kitu halisi mwanamke. Ujitambue. Sikia nikwambie. Yesu akaniambia nenda kaseme na watu wangu. Niligundua Yesu kabla sijaanza kumuuliza, moyoni mwangu nikaanza kuwaza. Mimi toka Yesu ameanza kunichukua, nimekutana na wanawake watumishi wengi wanaojipamba madhabahuni, wanajipamba madhabahuni na bado wanaona hii sio dhambi. Nikamuuliza Yesu, mimi hawatanisikiliza. Nilisikia uchungu sana kwenye moyo wangu. Nikamwambia Yesu, hawatanisikiliza kwa sababu kwanza sina jukwaa na wao wana majukwaa. Wanaweza kusimama wakasema lolote na watu wengi wakawafuata. Yesu akaniambia nenda kaseme, watakao kusikia wakusikie. Lakini Yesu siku ile alinihakikishia akaniambia, nenda kaseme na watu wangu, kwa sababu katikati ya watu 1000 wapo wa kwangu. Na ndio maana sioni haya mimi kuzungumza haya. Na hapa ninapopata nafasi ya kuzungumza na wanawake, naamini katikati yenu ipo mbegu ambayo Kristo ameipanda.
Amen.
Ndicho ninachoamini. Na uzuri wa Yesu huwa anazungumza na mtu mmoja mmoja kabisa. Huwa hazungumzi Yesu na wingi. Yesu anazungumza na mtu mmoja, na ndio maana anasema katika neno lake, anasimama mlangoni anabisha, yule atakayesikia sauti yake huyo ndo ataingia kwake. Hajasema wakifungua, anasema atakayesikia sauti na kufungua mlango wake. Maana yake Yesu alikuwa anataka kuzungumza na moyo wa kila mmoja. Hazungumzi na wengi, anazungumza na moyo wa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Yesu sijamuuliza, mimi nahuzunika kwa sababu nimewaona wengi wenye majukwaa, hiki kitu hawakisemi tena, wanasema hiyo imepitwa na wakati. Wengine wanasema injili za kishamba. Nikamuuliza Yesu, itakuwaje? Yesu akaniambia, waambie watu wangu, mimi sikushuka Ulaya, nilishuka Israeli. Ana maana gani? Ana maana tujifundishe tena. Petro anajaribu kufafanua tutende nini watu wa kanisa la leo. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4. Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Petro wa kwanza. Karibu mchungaji.
Petro wa kwanza 1 mpaka 4 anasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na mavazi na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Petro mstari ule wa 3 pale ndo anazungumza Petro, tunatakiwa tuishi vipi watu wa Mungu? Kujipamba kwetu kusiwe kwa ndani, kusiwe kwa nje, kuwe kwa ndani. Na amezungumza hapa roho ya utulivu na roho ya upole. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza Yesu, inawezekanaje? Akaniambia ya kwamba nenda kaseme. Nikamuuliza sana maswali kwamba Bwana Yesu hawatanisikiliza. Akaniambia najua na kutuma kwa watu wenye mioyo migumu na shingo zao ni ngumu, hawataki kugeuka. Akaniambia wapo watakao kupinga na wapo ambao nimekusudia kupitia ujumbe wataniona mimi.
Amen.
Baada ya pale Yesu nikamuuliza kuhusu watumishi kwamba ni kwa nini, mbona Yesu Kristo ninashuhudia watumishi wako wengi wengi sana wanashusha miujiza. Watu wengi wanaombea watu wenye magonjwa wanapona na bado wamejipamba. Nikamuuliza mimi, Bwana Yesu, mbona umeniambia nifunge kilemba lakini hata sijawahi kufanya miujiza kama wanavyofanya wale waliojipamba? Akaniambia usiogope, kwa sababu mimi siku ya mwisho nitawakataa. Akanipa kitabu cha Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 mpaka wa 23.
Tasoma Mathayo 7:23, anasema kila mtu aniambiaye Bwana Bwana, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Ehe, hapo hapo. Yesu akasema, sikiliza Esther nikwambie, si ya kila mmoja anayesema Bwana, Bwana ataurithi ufalme wa mbinguni. Hapana. Endelea mchungaji.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiyo.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Ndiyo.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Amina. Yesu akanijibu swali langu. Ndio maana nimesema kuna kanisa linalokwenda mbinguni na kanisa linalobaki duniani. Kanisa linalobaki duniani nimetaja sifa zake, lakini kanisa linalokwenda mbinguni, tufungue kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kanisa linalokwenda mbinguni. Na 3. Ndiyo.
Tasoma Bwana akanena na Musa, haya, ondokeni kutoka hapo, wewe na hao watu ulioweka wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani, Mwamori na Muhiti na Mperizi na Muhivi na Myebusi. Waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu.
Ishie hapo mchungaji. Akaniambia hivi, makanisa mengi sipo katikati yao, kwa maana nikikaa katikati yao mimi sitaweza kukaa nao na sitaweza kuvumilia uovu wanaofanya ndani ya kanisa. Endelea baba.
4. Anasema ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Watu waliposikia habari hiyo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya huzuni.
Watano.
Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitakalowatenda.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaniambia ni kwa nini sasa hivi ndani ya makanisa kuna miujiza mingi ya uongo? Kwa sababu hiyo. Kanisa, tafsiri ya kanisa ni watu waliotengwa maalum kwa ajili ya Kristo na kutembea pamoja na Kristo. Lakini sasa badala ya wale watu wanaosema wameokoka hawawezi tena kushika sheria za watu waliookoka ili waweze kutembea na Yesu katikati yao. Yesu Kristo alisema ya kwamba tazama naja, naondoka lakini ninarudi. Yesu Kristo baada ya kuondoka alirudi katika Roho. Na huyo Roho anaitwa Roho Mtakatifu ili aweze kutembea na watu wote ambao wamekiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini badala yake, unajua, siku moja nikakutana na mtu akaniambia, Da Esther, ndio, nisaidie kuniombea. Ndio dada, unataka nikuombee nini mpendo wangu? Nataka uniombee Yesu anipe mume. Haleluya. Nikamuuliza, umeokoka? Akasema nimeokoka, nina miaka 10 mimi nimeokoka. Umeokoka? Ndio. Nilivyokaa hivi nikagundua yule binti ana mahawala, hapo kaokoka. Hebu niulize, hilo ndo kanisa? Hilo ndo kanisa la sasa. Mtu haogopi kusema nimeokoka, na huku katoka kufanya uzinzi, huku katoka kusema uongo, huku katoka. Ni mambo ya ajabu ajabu ajabu. Tunategemea huyo Mungu tutaweza kutembea naye. Ndipo akanifundisha kwa habari ya chanzo ya magonjwa ya wanawake. Wanawake wengi wamejikuta wanateseka na kansa, kansa za kila aina sasa zinazunguka kwa wanawake. Utasikia kizazi kimekuwa hivi. Chanzo cha wasichana wengi kuwa na vizazi vilivyolegea. Haleluya. Chanzo cha operation nyingi kuliko kawaida, yani kupitishia madirishani. Mtumishi mmoja nilimsikia anasema kwamba wanawake wengi siku hizi wanapitishia wapi? Madirishani, sio mlangoni. Haleluya. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tumeasi sheria ya Mungu. Tumefanya kinyume na tulivyotakiwa kufanya watu wa Mungu, ili Roho wa Kristo aishi ndani yetu na atuongoze namna gani tutaishi katika dunia ya sasa. Unajua, ngoja nikwambie kwa nini inaitwa dunia ya sasa. Wakati wa Yesu kuna mambo mengi hayakuwepo. Ndivyo ilivyo. Maarifa mengi hayakuwepo. Wakati wa Yesu kipindi kile hakukuwa na simu. Na walikuwa wanatumiana labda barua. Wakati wa Yesu Yesu alikuwa anatembea miezi kadhaa kufikia sehemu nyingine au mkoa mwingine. Lakini kwa sasa hivi Yesu angekuwepo, angekuwa anaruka na ndege. Ndani ya dakika chache tu yuko Dodoma, ndani ya dakika chache karudi Dar es Salaam. Lakini ni kwa sababu maarifa yameongezeka. Sasa mtu wa Mungu, utawezaje kukaa na Roho Mtakatifu ambaye akufundishe sawasawa na nyakati za sasa utembee vipi? Na ndio maana tunaishia kusema hivyo vilikuwa vya zamani. Sikiliza, Mungu akaniambia yeye Mungu ni wa nyakati zote. Nyakati zinaweza kubadilika, lakini ukweli wake haujawahi kubadilika. Alivyoishi Sara naweza kuishi mimi, alivyoishi Rebeka naweza kuishi mimi, alivyoishi mwanamke yeyote Abigaili aliyekuwa na hekima ya kuokoa nyumba yake naweza kuishi na mimi leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo akanifundisha vyanzo vingi vya wanawake kuwa na kansa, vya watu wengi kuwa na visukari, pressure. Sasa hapo sio wanawake tu, kwenye pressure na sukari watu wote. Kwa leo sitaizungumza hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa nataka kuzungumza mwanamke ni nani? Muulize mwenzako, mwanamke ni nani?
Mwanamke ni nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanamke ni nani? Naomba tufungue Biblia zetu, kitabu cha Mithali 31.
Inasema hivi, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Ishia hapo. Hiyo ndio thamani ya mwanamke anayejitambua. Kima chake chapita thamani ya marijani. Marijani ni madini ya thamani sana, hayafananishwi na madini mengine yote. Inawezekana hapa Tanzania hayapo, inawezekana haya yalikuwepo tu kwenye bustani ya Edeni. Sasa Mfalme Sulemani, kumbuka kwamba Mfalme Sulemani alikuwa na wanawake wengi. Hapa duniani hajawahi kutokea mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo alijaribu kupambanua, akagundua kwamba kumbe mwanamke, mke ni mmoja, sio wanawake. Na akaangalia kati ya wanawake wengi aliyokutana nao, akagundua ni mwanamke mmoja tu mwenye sifa hiyo.
Amina.
Na mwanamke wa hivyo yukoje? Sasa tunaingia kumwangalia huyo mwanamke. Mstari wa 11.
Mstari wa 11 Biblia inasema, moyo wa mmewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Ishia hapo. Unajua wanawake wengi huwa wanafikiri kuna dini moja mwanamke anakatazwa asifanye kazi na waume zao. Ni sawa. Ni sawa, siwezi mimi kusema kwamba sio sawa. Mke mwema hatakosa mapato. Nisikilize vizuri hapa. Mwanamke, nataka utambue kwamba ulipozaliwa tu ipo kazi ambayo unatakiwa uifanye ili kuingiza chochote nyumbani mwako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kipo, asikudanganye mtu. Huo ndio ukweli. Wewe hukuzaliwa ili utegemea akulishe mmeo, akutunze kila kitu akufanyie. Biblia tena inasema mimi nimtengenezee kitani safi mume wangu. Haisemi popote mwanamke ataletewa dhahabu, haisemi popote. Tuendelee kusoma. Nataka tumwangalie mke ni nani. Halafu ukitoka hapo ujiamini. Kama ulikuwa huna kazi, mwambie Mungu akupe kazi ili na wewe mume wako umnunulie shati.
Amen. Amen.
Haleluya. Endelea.
Anasema mstari wa 12, humtendea mema wala si mabaya
Mume wake.
siku zote za maisha yake.
Ndiyo.
Mstari wa 13, hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Kwa moyo. Hapa sasa. Ngoja hapa nizungumze kidogo. Wanawake wengi tunapopata kazi Ndio maana wanaume wengine wanawakataza wake zao hata kazi waachi, kwa sababu wewe ulipoanza kufanya biashara yako fulani, si ndio? Unaingiza pesa, lakini hujawahi kununulia mtoto wako shati, kila kitu. Baba mtoto hana shati ya shule. Ada ya shule imefika wakati wa ada, hela unayo, lakini unategemea atoe nani? Kodi ya nyumba, wale ambao hawajajenga. Umefika wakati unataka atoe nani? Umeishiwa nguo, unataka alete nani? Haya, sijui umeme umeisha, unataka atoe nani? Bili ya maji imefika, unataka atoe nani? Mnawaua waume zenu. Simuue mume wako, mfanye mume wako aishi maisha marefu.
Amina.
Mfanye mume wako aishi maisha, si unampenda? Wanaume nafika mahali wamelemewa na mizigo. Mwanaume amelemewa, haoni hata furaha ya mke wake kuwa na kazi. Anaona afadhali tu basi angebaki ndani, niende mimi nikatafute nirudi nimletee. Lakini nakuhakikishia kwamba hiyo ni dhambi kubwa. Siku moja utadaiwa. Ni dhambi, ni dhambi. Kwa sababu Mungu alikupa kwa ajili yako mwenyewe na familia yako. Unapopokea mshahara, una njia zako mwenyewe unazozijua, ufanyi mahitaji yanayostahili kwenye nyumba yako. Huwezi. Sikiliza, mwanamke anaitwa unamsaidia nini mume wako sasa? Kwa sababu Mungu alipomtazama Adamu akaona yule mwanamke amepungukiwa, yule mwanaume amepungukiwa, akatoa ubavu ili huyo Adamu agawanyike mara mbili waweze kusaidiana. Lakini wewe toka umeolewa kila siku, kila siku, kama huna kazi sawa, wapendwa, sikatai, lakini una kazi, unaamka asubuhi, unaenda kazini, unarudi, halafu mume wako unamwacha analemewa na mizigo mizito. Mwanaume mpaka hana raha ya kuishi. Mfanye mume wako afurahie kuwa na wewe.
Amen.
Mfanye mume wako afurahie kuwa na familia. Kwa sababu kwa mfano mume wako wakati mwingine amelemewa na kitu fulani, wewe tayari mwanamke unatakiwa uwe umegundua, hey, mume wangu leo hayuko sawa kwa sababu umeme umeisha. Haleluya. Tupunge mikono hewani. Wanawake wengi ni ukweli na Mungu ndivyo anavyotaka. Tuendelee kusoma mama.
Anasema mstari wa 14, afanana na merikebu za biashara,
Huyo mwanamke, mke mwema huyo anafanana na nini? Endelea.
huleta chakula chake kutoka mbali.
Ndiyo.
Mstari wa 15, tena huamka kabla hujaisha usiku.
Ndiyo. Endelea dada.
Anasema huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao.
Ehe. Na wajakazi sehemu zao, sio house girl unategemea mlipe baba. Ni kwa nini aliyekuwa analipa wajakazi ni mama? Kwa sababu mjakazi ni msaidizi wa nani? Na sasa hivi tunaita wasichana wa kazi za ndani, si ndio? Kazi za ndani ni za nani? Ndio maana tunatakiwa sasa tuwe makini. Msichana wa kazi ni mimi ndo natakiwa nimlipe. Hata kama baba ananipaka hela, siwezi kuruhusu mfanyakazi wa ndani akapewe hela na baba. Hata siku hii atamtunza kama mwanae, unanielewa? Lakini hatamletea hela za mshahara kwa sababu wajibu ni wa kwangu. Tena niko lazi hapa kutafuta hela, sina sababu ya kumuomba baba. Kama Mungu amenijalia, sina sababu ya kuhangaika na baba. Nipe baba hela ya nanili, anakulelea mtoto, kwani kazi ya nani ya kulea? Tusiwe kama wazungu. Mwanaume akikusaidia, shukuru Mungu. Sisi hatutokani na wazungu, tunatokana na Waisraeli. Mila na desturi zetu zinafanana na Waisraeli sana wa Afrika, lakini imefika mahali tumekuwa wazungu. Haleluya. Tuendelee msomaji.
Anasema mstari wa 16, huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu.
Anasema hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake,
Endelea.
naam huwanyoshea wahitaji mikono yake.
Mama, nikuulize swali. Wangapi huu mwezi wamesaidia maskini hapa ndani? Cha kwetu sisi na watoto wetu, wahitaji wahudumiwe na nani? Ni kazi ya nani? Ni kazi ya mama. Sikiliza, mwanamke lazima uwe na uchungu. Unajua ukimkuta mtoto pale wa mitaani alizaliwa na yeye kama wewe ulivyozaliwa, kama wewe unavyobeba mimba, yupo mama yake, hakuna mtu aliyeokotwa, si ndio? Sasa kama mama, hebu chukua ule uchungu, upige picha kwamba angekuwa mtoto wangu ana hali hii. Haleluya. Kwa hiyo ni vyema pia tujifunze. Yaani mama, ukitaja neno mama ni mtu anayezalisha, ni mtu ambaye amejaa huruma, ni mtu ambaye anajua uchungu wa kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Nimeuliza swali, wangapi huu mwezi hata kama 500 sawa sana kipato chako, umewapa wangapi maskini? Umewapa wangapi wahitaji? Je, mtaani kwenu hakuna wahitaji? Kule kote unakozunguka unapita, hujawahi kuona wahitaji kwa huu mwezi? Swali la kujiuliza. Hapa nazungumza mke ni nani? Tumeelewana watu wa Mungu? Mke ni nani? Hapa namtaja mwanamke mwenye sifa. Na Mungu mtu kama huyu anamtazama kwa jicho la pekee sana. Mwanamke wa namna hii hapokonywi mme. Nakwambia ukweli, hakuna atakayekuja kukutolea mme, hakuna atakayekuja kukunyang'anya mme, mada umesimama kwenye haki ambazo ni haki utende. Haleluya, tuendelee.
Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani.
Huyo ni nani? Mwanamke anapendeza. Nazifu wanasema, nazifu Waswahili. Umenielewa? Mwanamke umependeza. Haijalishi umefunga kilemba, haijalishi nywele zako yaani hujasuka marembo ya ajabu ajabu, haijalishi, bado unaweza ukapendeza kwa kadiri ya maisha ulionayo. Kwa kadiri ya nini? Usije ukasema tena mtumishi amesema tujipambe tuvae nguo za thamani. Hapana, rizika na namna ulivyo.
Amina.
Na hivyo ulivyo tumia kwa namna ulivyo. Tuendelee, mtumishi wa Mungu.
Anasema mstari wa 23, mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi.
Ishia hapo mpendwa wangu. Hapa sasa. Wangapi leo wamewakagua waume zao wametokaje? Haleluya. Nimesema uenende kama ulivyo, hata kama ni mchumba, hakikisha tu amependeza. Umemnyoshea nguo, si ndio? Yaani kwa namna alivyo atapendeza tu. Sio lazima niwe na vitu suti za 500,000. Hapana. Hata kama ni mtumba umenyoshwa vizuri, hata kama ni nguo hiyo hiyo amenyoshwa vizuri, ili akikaa kwa wenzake asionekane kituko.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Tunaendelea. Hapa nataja mwanamke nani? Endelea.
Mstari wa 24, hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Anaucheka wakati ujao, hufumbua kinywa chake kwa hekima.
Kwa hekima. Haleluya. Wangapi huwa mnagombana na waume zenu kila siku? Nyosha tu, usiogope. Na leo wapo hapo watu wametoka nyumbani wamegombana na waume zao. Sema ukweli.
Tunafundishana hekima, usiogope. Tupo, si ndio? Tupo, usiogope, tupo. Umetoka umegombana na kuna sitaki nikuseme kwa jina, lakini unatakiwa utubu. Umeelewa? Leo saa 8 usiku umegombana kweli na mume wako, na kwa sababu kuna haki ambazo unamnyima mmeo. Huyo ndo wa kwako, ulimchagua mwenyewe, acha kumnyanyasa. Roho wa Mungu anaugua ndani yangu. Acha kumnyanyasa mume wako. Umeelewa mtu wa Mungu? Acha kumnyanyasa mume wako, ulimpenda mwenyewe. Nikamsikia mtu mmoja anasema hivi, ulimkuta ni mzuri. Amenyoka hivi kama ubao. Huyo kijana wakati anakufuata. Sasa hivi umemzeesha. Umemzeesha ndiyo. Maana ni majukumu ni makubwa kuliko kawaida. Mwanaume hana raha, akienda kazini, akirudi kachoka. Kachoka. Anakutana mdomo mwanamke. Unaongea kuliko kawaida, kachelewa kidogo tu, uliko huko kwa mahawala zako. Kwani usimwamini tu? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usimfanyie hivyo mume wako. Sasa hivi mpaka sura yake imejikunja kwa sababu ya majukumu makubwa. Anakutazama wewe, anatazama watoto, anatazama nyumba, anatazama hiki. Tubadilike watu wa Mungu.
Amen.
Ni dhambi. Ngoja niwape ushuhuda kidogo. Siku moja niliamka nataka kitu fulani kama mwanamke nyumbani kwangu. Nikagombana sana na mume wangu. Sikujua kama nimemnyima amani. Kabla sijaingia kwenye maombi nikasikia, Esther, usiwe kama wanawake wapumbavu. Tubu. Nililia sana na nikamfuata mume wangu kwa aibu, nikamwambia nisamehe mpenzi wangu.
Amina.
Nikampa na sifa zote zinazomstahili.
Amina.
Nikamwambia hakuna mwanaume kama wewe duniani. Ulizaliwa kwa ajili yangu tu. Hata kama huna hela, Bwana anazo hela za kunitunza mimi.
Amina.
Umenielewa?
Amina.
Haleluya. Na ndio maana wasichana wa siku hizi hawaolewi kwa sababu kuna sifa ambazo wameziweka mbele kwa wanaume. Sio kila anayependeza mama ni mume. Huo ndio ukweli. Sio kila anayependeza ni nani? Wengine wana suruali tu, sio wanaume. Simaanishi kitu. Unaweza ukafikiri namaanisha kitu kibaya, hapana. Namaanisha hivi, mwanaume naye ana nafasi yake ndani ya nyumba, anatakiwa ajitambue. Na ndio maana vijana wa siku hizi wengi hawajitambui, na ndio maana wanaolewa. Vijana wengi wanaolewa sasa hivi, wanaenda kutafuta mama ambaye alifiwa na mme wake, ana pesa, au mama ambaye hataki kuolewa, majukumu yamemshinda ya kukaa na mme wake, ameachana na wanaume 10. Mama naye anajiweka kama msichana wa leo. Vijana ambao hawajielewi ndio wanaoenda kwa hayo maji mama, wanaolewa. Unajua yule sio ameoa, ameolewa. Na vijana wetu wengi wamefanya hivyo. Ni kwa sababu gani? Shetani amewapiga fikra zao. Kitu ambacho mtu asipojitambua yeye ni nani, asipojua yeye atende vipi katika hii dunia ya sasa, ni lazima atatenda yasiyompasa kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tufungue kitabu cha Wakorinto. Tufungue kitabu cha Wakorinto.
Sura ya 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 11. Anzia mstari wa 10.
Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani.
Ishia hapo anti. Nakuja sasa kwenye pointi ya mwanamke mcha Mungu. Mstari wa 10. Hebu rudia tena.
Neno la Mungu linasema, kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani.
Endelea.
Anasema kwa ajili ya malaika.
Ishia hapo. Alafu nataka nifafanue vizuri. Kuna maswali wengi sana wameuliza. Hebu soma hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Kuanzia mstari wa 33 mpaka 34. Hivi vyote point hizi nitazizungumza kwa pamoja.
Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 33 hadi 34, Biblia inasema, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani. Vile vile kama
Wa 33, 14.
anasema, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani. Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Paulo anazungumza kwa habari ya mazingira ya wanawake wa kipindi kile. Nataka kujibu maswali ya watu.
Anasema 34, wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii, kama vile inenavyo Torati nayo.
Ishi hapo, ishi hapo. Hapa nataka kujibu swali la wanawake. Unajua ni kwa nini Paulo alikataza wanawake kusimama kama mimi nilivyosimama? Tatizo hayo mambo, wanawake wengi walikosa utaratibu madhabahuni. Unajua ndio sasa, ndio kile kinachotokea sasa. Angefufuka Paulo angestopisha wote wanawake ambao wanajipamba madhabahuni wote. Kilitokea hicho, na ndio maana Paulo akasema mwanamke haruhusiwi kabisa kunena kanisani. Unajua sababu ni nini? Wanawake walianza kuingiza wanawake wao madhabahuni. Mfano, mwanamke sasa, si dunia sasa hivi wanawake wote wanapaka lipstiki, si ndio? Na wewe unapanda madhabahuni umepaka lipstiki. Sikiliza nikwambie, Yesu nikamuuliza ni kwa nini kanisa lako uzinzi umetawala kanisani? Akaniambia watumishi wangu, akanifundisha akaniambia, sikiliza, mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume. Sasa nisikilize vizuri hapa. Wewe sio kwamba eti umeumbwa eti maumbile yako hiyo akikutazama tu mume wako tu ndo atakuona unapendeza. Hata wanaume wa wengine wanaweza kukuona umependeza. Wanaweza wakaona shepu yako, wanaweza wakaona macho yako yanavyotazama. Umenielewa? Kwa sababu uliumbwa kwa ajili ya nani? Sasa Yesu akaniambia ya kwamba uzinzi umeanzia madhabahuni. Na ndio maana makanisani dhambi ya uzinzi sasa ni kawaida. Ni kawaida. Unajua ni kawaida? Dhambi ya uzinzi sasa hivi kanisani ni kawaida. Yesu akanipa mfano akaniambia, hebu sikiliza, kahaba anajipamba ili iweje? Naomba mnisaidie kujibu jamani. Awavutie. Na mimi mtumishi sasa hapa namvutia nani? Naomba mnisaidie. Mwana, nisikilize. Amepaka lipstick, akapaka na wanja, akapaka na makeup simple, wanaita simple, si ndio? Alafu akaweka na kope. Anapofunua Biblia anafanya kufunua hivi, makucha haya hapa. Alafu kiatu nikisimama hivi, mwanaume anaanza kupenda kiatu tu. Kiatu kimeniumba. Na yani nimeumbwa na kiatu. Kimeniumba kiatu. Umenielewa? Sasa wale wanaume walioko kanisani kwako vipi? Nisaidie.
Biblia inasema mwanaume akikutamani tu kwa kukutamani amekwisha kufanyeje? Wamezini na wanaume wangapi watumishi wanaposimama madhabahuni? Na wanaume kutamani ni kawaida. Asikudanganye mtu eti kwamba eti yeye hatamaniki. Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Wewe una mwanamke ndio mwenye uso wa hivi, lakini wapo wenye uso wa mduara watapita mbele yako wanacheka hivi, si ndio? Utatamani tu jamani, si ndio? Ndio maana tunatakiwa tutubu, si ndio? Sasa swali, mimi ambaye basi anipende hivi nilivyo, sawa, nitamani namna nilivyo, sina hatia mbele za Mungu, lakini nimetengeneza vitu vya uzuri na niko madhabahuni. Wanaume wangapi wanaoniwazia na wanaozini na mimi? Nahubiri kama hivi, lakini wanaume wengine kumbe wanazini na mimi. Wangapi? Ndio hicho Paulo alichokikataa. Umeelewa? Kitu kingine hapa nazungumzia, kuna watu wananiulizaga maswali eti dada Esther, ndio mwanamke kusimama madhabahuni Biblia inakataza, si ndio? Wanasimamia kabisa na vidole. Wanawake hawatakiwi kusimama madhabahuni. Ni kweli hawatakiwi, wenye mfano wa kahaba hawatakiwi.
Amina.
Lakini mimi ni mwanamke ninayejitambua, ninayejua thamani yangu, najua wajibu wangu, hivyo ni lazima injili nitaipeleka. Biblia inasema katika kitabu cha Yoeli, siku za mwisho Bwana atamimina roho wake, watoto wa kiume watatabiri, wazee wataota ndoto, wanawake wataona maono, na wajakazi wataona maono. Na hiyo Biblia imeniruhusu mimi kama mwanamke ambaye watu wote natakiwa niwaambie ukweli ya kwamba Yesu Kristo yupo malangoni, anataka wanawake wote wamgeukie yeye. Tena mimi hapa nikiwa nimesimama, ninatamani kila mmoja katikati yenu asimame, mwingine aende magharibi, mwingine aende mashariki, tutoke Tanzania tuwapelekee ujumbe Ulaya, tukawaambie ya kwamba kope zimepitwa na wakati, lipstick sio saizi yangu, wanja mimi siwezi kupaka kwa sababu mimi sio kahaba, mimi ni mke wa mtu tena mmoja. Haleluya, haleluya. Ifike mahali wanawake tujitambue. Mimi nasema Paulo aliwakataza wanawake wa aina hiyo, na mimi Mungu aliniambia, Yesu Kristo aliponichukua akaniambia, nakupa ujumbe wa siku za mwisho, nenda kaseme na kanisa langu ya kwamba niko malangoni nabisha, nasubiri milango ya kila mmoja ufunguliwe ili niweze kuingia, kwa sababu Roho Mtakatifu anataka kutembea na kanisa la Tanzania. Roho Mtakatifu anataka kutembea na kanisa la Afrika. Sikiliza nikwambie, Bwana akaniambia kitambo kidogo nitaleta uamsho Afrika kwa jina lake Yesu Kristo. Akaniambia ataleta uamsho, na wakati wa uamsho ni sasa. Maadamu naishi nitaitangaza habari njema ya kwamba mimi ni mwanamke tu kama wewe, lakini Yesu alinitokea akaniambia habari zake. Yesu alimchukua mwanamke ambaye ni mnyonge kama mimi, nisiyekuwa na sifa za kibinadamu, lakini alikusudia mataifa wasikie habari hii. Lakini ninapopita lazima wawepo wanaofanyika kama mbegu. Ndiyo, inawezekana leo ni wachache, lakini wewe ni mbegu, maelfu ya watu watasikia ujumbe huu. Yesu akaniambia ya kwamba ni wakati wangu wa kujitukuza. Siku moja, sikiliza nikwambie, siku moja nilikuwa naomba madhabahuni, Yesu akanipa habari za Elia pamoja na Elisha. Akaniambia, hebu sikiliza Esther, nitakufanya kuwa simba tishai katikati ya wanawake wengi. Sikuelewa maana yake. Siku moja nikiwa naomba, mara nikaona moto unakuja kama kisulisuli ukaingia ndani yangu, kidogo nipoteze fahamu. Nikakurupuka, nikamuuliza Mungu maana yake nini? Akaniambia nimeweka moto ndani yako, Tumeshindwa hata kuwafundisha watoto wetu. Biblia ilikuwa inakataza kabisa wasichana kuwa na wanaume kabla hawajaolewa, lakini sasa hivi hata bikira safi ndani ya kanisa hawapo. Kila msichana unayemgusa kama mama aliyezaa watoto 10. Sababu ni nini? Madhabahuni tumeshindwa kuambia ukweli. Watu wa Mungu tumeshindwa kuambia ukweli. Watoto wetu tumeshindwa kuambia ukweli, na wengine kwa kuogopa dhambi ya kuzaa wanatoa mimba. Siku moja Yesu Kristo akanipeleka kuzimu, nikakutana na watoto waliotolewa ndani ya matumbo ya mama zao, walikuwa ni wengi sana. Siku moja tena Yesu Kristo akanipeleka kuzimu, nikakutana na vitoto vichanga vinavyotengenezwa kwa ajili ya uharibifu wa dunia. Vijana nao wamebadili matumizi. Haleluya, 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 haleluya. Yesu Kristo amenituma kwako, mtu wa Mungu. Mimi ninapofika kwenye habari ya Yesu Kristo huwa sipepesi uso. Na uzuri Yesu amenijalia kuwa na uso wa Injili. Ukinitazama hivi huwa sitamaniki tena kama mwanamke, lakini mume wangu anatambua mimi ni mwanamke. Haleluya. Mtu mmoja akanifuata akaniambia, hivi wewe da Rebeka, dada Esther, ninaitwa jina jingine Rebeka, haleluya. Hivi wewe dada Rebeka, mbona unamtesa mume wako? Kukicha asubuhi wewe na kilemba. Hebu muone unavaa manguo marefu. Hebu tengeneza mguu wako, mbona una shepu nzuri. Nikamwambia sikiliza, hiki kichwa ni kwa ajili ya mume wangu. Wewe kama huzijui nywele zangu, mume wangu anazijua. Akaniambia acha siku moja moja mguu wako uonekane. Uone wenzako sisi tunavaa vizuri, tunaacha miguu ionekane, sijui miguu ya bia. Nikamwambia sikiliza, mimi ni mwanamke wa thamani, maungo yangu hayatakiwi yaone mwanamume yeyote zaidi ya mume wangu. Ndio maana wavulana siku hizi hawaowi. Hakuna kipya. Mapaja wanayajua. Akitaka kuona mapaja anatoka mitaani. Tena usiseme mitaani, akitaka kuona mapaja mazuri na mazuri mara mabaya anaingia kanisani. Utasikia msichana viko kimevaa nguo, yani mpaka mwenyewe inampa tabu kutembea, imebana mpaka iko hapa, halafu imebana. Hivi mwanaume anaoa nini jamani hapa? Hebu tuulizane. Jamani tusaidiane. Anaoa nini mwanaume pale? Kipi asichokijua kwako sasa mpaka akupenda akuoe? Hapa basi wengine wanasaidiwa na tabia, si ndio? Akifuatilia tabia mbaya, akifuatilia uchaji huna, akifuatilia sura huna, kipi anaoa? Kweli tuacheni utani, tuacheni utani. Siku moja alinichukua Yesu kwenye maono mwaka huu mwezi wa 6 mwanzoni. Aliponichukua nilikuwa naombea wasichana. Mimi naombea sana wasichana. Nina watoto wa kike. Nawapenda sana watoto wa kike. Kwa sababu ni wanawake. Ni wanawake. Ni wake za watu. Mama wa watu wale. Ni kanisa la kesho wale. Waombaji wa kesho wale. Watumishi wa kesho. Sasa wakati naomba nikamuuliza Mungu, mbona sasa makanisani wasichana ni wengi sana ambao hawajaolewa? Mara ghafla Yesu akanichukua katika roho, akanipeleka mahali. Na hilo eneo ilikuwa kwenye kipleti fulani hivi. Nikaona wasichana wawili wanakimbia. Yaani kama wanashindana. Mmoja nilimwona mwenye sura ya kawaida kabisa, kama sura ya babu yake. Umenielewa? Yaani sura ambayo kwa kawaida tu huwezi kuvutia. Unajua huo ndo ukweli jamani. Samahani, huo ndo ukweli, msichukulie poa. Na ukijigundua na sura ya hivyo, kana Mungu. Wenzako wanategemea sura zao. Kana Mungu, Mungu atakuja tu. Wengine wanategemea sura zao. Haya wewe, mimi na wewe hapa mwenzangu. Kana Mungu. Mungu ataitengeneza hiyo sura. Utaonekana kama malaika. Wanaojipamba hawataonekana mbele yako, watakuwa kama makapu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nikaona wanakimbia, mwingine alikuwa na sura kama hiyo niliyoisema, nikamwona mdada mwingine mrembo. Alikuwa na sura ya kuvutia, ngozi inavutia, ukimtazama hivi unapendezwa naye. Nikaona wanakimbia. Mara mbele nikaona kulikuwa na mwanaume. Nikasikia sauti inaniambia nakufundisha kwa nini wasichana hawaolewi. Nikaona wanakimbia, wanashindana, wanashindana. Yaani muda unavyoenda huyo anachoka, huyu mzuri amechoka, katepeta. Huyo mwingine alikuwa dhaifu dhaifu, nikaona kila dakika anapiga mbio, anaruka kama kurungu. Mara akakimbia, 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 huyo akachoka mpaka akaanza na kutapika damu. Hey, hey. Nikamuuliza Yesu, maana yake nini hii? Akaniambia hivi, wasichana wengi makanisani wako bize kwa ajili ya kujipamba, wako bize kwa ajili ya kujitengeneza, wako bize kutengeneza muonekano wa nje. Akaniambia hivi, kitabu cha Isaya, wamngojao Bwana hawatachoka, watapiga mbio, nao watapiga mbio kwa miguu yao, wala hawatachoka. Nikamwona yule aliyekuwa hafaifai kakimbia, kapokea mume. Haleluya! Na hii nimeiona kwa macho yangu. Msichana yeyote anayejiona mzuri ataangukia pua, kwa sababu uzuri wake hautamsaidia. Akaniambia siri ya mtu kuolewa ni kutulia na Bwana.
Amen. Amen.
Umpokee Yesu kwenye moyo wako, akae afanye makao, atakupa chochote unachotaka.
Amina.
Haleluya. Sikiliza nikupe ushuhuda wangu kidogo tu, kidogo. Nilikuwa ni msichana ninayejikrimu kuliko kawaida. Unaelewa? Nilipofikisha miaka kama 18 hivi, nilianza kujichubua, nilijichubua. Hujawahi ona. Nikawa mweupe mwili mzima. Alafu nina matatizo ya kuumwa, nimekonda hivi. Alafu najichubua. Nywele nilikuwa naweka dawa nywele zangu, nimejaliwa kuwa na nywele zilikuwa hapa. Sikuwa nategemea mawigi mimi, nilikuwa nachana kwa mchano ninaoutaka. Umenipata mtu wa Mungu? Lakini matatizo hayaishi. Baada ya kuokoka, nisikilize. Cha kwanza kabisa nilipookoka, hata kipindi kile Yesu anasema na mimi mpaka mwisho wa maisha yangu, nilikuwa bado najikirimu, nilikuwa na nywele ndefu. Tena zilikuwa na dawa. Mungu ni wa rehema sana. Kama ulishasikia mchungaji, ile kwanza kabisa baada ya siku 3 Yesu akasema na mimi, nilikuwa bado nina nywele za dawa kabisa, za dawa. Baada ya pale nikaota ndoto usiku, nilikuwa nimelala. Baada ya mwezi mmoja kuokoka, nilikuwa nimetoka saluni kutengeneza nywele. Usiku nimelala, mara nikasikia, mara nikatolewa lile eneo, nikapelekwa mahali fulani, nikakuta watu yani jamaa moja lilikuwa linachinja watu maelfu, wanachinjwa, wanachinjwa, idadi yao haijulikani. Sasa damu zimetapakaa. Sasa mimi nikaanza kulia, jamani Yesu, kwa nini huyu mtu mkaidi? Yaani namlaumu yule. Halafu Yesu akaniambia, mtu huyo ni wewe, umeua uhai wa nywele zako. Unapowekea dawa, nywele zinatakiwa itoke kwenye ngozi ikiwa kama ilivyo. Sasa ikichomoza tu imeshatiwa dawa, sumu zile inaifanya nywele ilegee kama ya mzungu, wakati wewe Mwafrika na kipilipili chako, si ndio? Akaniambia unaua. Ilikuwa nilishtuka na kumbuka ilikuwa saa 10. Nikaondoka. Ilipofika saa 1 nikaondoka kwenda kutafuta saluni, nikaenda nikanyoa. Nikatubu, ikapita. Baada ya muda fulani, dada yangu mmoja yuko kule Kahama, ni mtumishi wa Mungu, tulikuwa kwenye semina. Akatokewa na mafunuo tukiwa kwenye semina, akaletewa makopo ya madawa ya kichwani, makopo ya mafuta, akaambiwa waonye watu wa Mungu. Baada ya hapo mimi nikasema, huyu naye maneno tu. Nikasema sasa mimi nywele sina. Nirudi tena kwenye weusi. Nani atanioa mimi jamani? Nikasema siachi. Baada ya pale Yesu akaja akanitokea, akaniambia badilisha ngozi yako, rudi kwenye uhalisi wako.
Nikaacha. Nilipoacha niliharibika. Hey, nawaambia ni ukweli. Yaani kama unajikirimu jamani, ukiacha sikia tu. Ndio maana hawaachi. Niliharibika uso. Alafu nikaacha ghafla, wanashauri kwamba uache taratibu. Sasa mimi nimeambiwa stop. Nifanyeje? Nikaacha. Nikaanza kutoka mavitu meupe meupe huku. Yaani mpaka mafuta yote sieleweki. Nilivumilia mpaka leo unavyoniona na weusi wangu wakawa. Nikavumilia hiyo ikapita. Nilikuwa nimebadilika. Mara bado binti, mara tena Yesu alikuwa anaenda hatua hatua kwa hatua. Siku moja tukiwa kwenye maombi nikasikia sauti, Esther, unapoingia kuniabudu funika kichwa chako. Aye, nikatoka pale. Nikapiga hesabu. Yupo baba yangu, nikamwambia baba, nimeambiwa nifunike kichwa. Akaniambia mtii Mungu. Nikamwambia nikawa nasikitika. Nikipiga picha ya kilemba. Msichana, nani atanioa jamani? Ndicho kinachowatesa wasichana wetu, si ndio? Mwingine ananipigia simu sasa, dada Esther, mimi ni msichana, itakuwaje? Nikamwambia msichana wako mpe Yesu. Akaniambia, nikatoka nikaenda kununua vitambaa hivi viwili, maana nilikuwa sina hata kitambaa. Sasa kikawa kauka nikuvae hivyo hivyo. Nafunga tu kitambaa fulani, kesho hapo, kesho hata kufunga sijui, nafunga kama bibi kizee. Sikiliza nikupe siri miujiza niliyokutana nayo. Baada ya kufunika kichwa, ukapita mwezi mmoja, nikaona wachumba wazuri wananifuata wengi, pamoja na sura yangu iliyokuwa mbaya. Haleluya. Nikafanya kumuuliza Mungu, Mungu ni yupi wa kwangu? Nijichagulie mwenyewe. Siku moja ambaye sasa ni mume wangu kipenzi, alikuwa ni kijana tu fulani, alikuwa anampenda Mungu, ila namna ya muonekano wake haukuwa mzuri. Kwanza ni mnene, umenipata? Halafu anapenda kuvaa mapenzi yale ya kihuni. Alikuwa kwenye kanisa ambalo hawafundishi mambo ya kuvaa. Ameokoka vizuri, lakini namna ya uvaaji wake ulikuwa unatisha mpendo. Hata mdogo wangu yule pale anaweza akasema. Kipindi kile walikuwa watatu. Baba yangu siku moja nikamuuliza, na wote walishaongea naye, nikamuuliza, akaniuliza hivi, akaniita, wewe njoo, hivi kati ya fulani na fulani ungeolewa na nani? Nikamchagua kaka mwingine ambaye sio mume wangu kwa sasa. Akaniambia hivi, hapana, anayekufa ni huyu ambaye kwa kweli kwenye muonekano alikuwa haonekani. Unaelewa? Sikiliza nikupe siri. Nikamkubalia yule ambaye nilikuwa simtaki. Huyo ndo mchungaji wa leo. Huyo ndo anayesaidia watu leo. Huyo ndo anayenibeba leo. Huyo ndo anayenifanya kuwa hivi nilivyo.
Amen. Amina.
Na nina amani sijawahi kuona. Hajawahi kunisumbua kwenye wito wangu. Tena ananiombea, anafurahia huduma yangu, ananiruhusu kumtumikia Mungu kwa wakati wowote. Na yeye leo anaombea watu wanapona kansa.
Amina. Amen.
Haleluya. Msichana kama upo hapa na kushauri, acha urembo, fanya kama Bwana anavyotaka. Unajua, siku moja nikafundishwa nikaambiwa, unajua shida ya wasichana wengi wanahangaika, ndio maana hawaolewi. Unajua kila mmoja ana wa kwake. Kila mmoja ana wa kwake. Sasa swali nikuulize, wa kwako wewe msichana unajua anapenda nini? Kumbe mimi wa kwangu anapenda kilemba. Kumbe mimi wa kwangu anapenda magauni makubwa. Hapendi nikae uchi. Sasa wewe hujui wa kwako anapenda nini. Kaa kwenye mstari wa Mungu amlete aliye wa kwako.
Amen.
Sikiliza.
Tu wakasema eti oh, sasa hivi inaonyesha ya kwamba wanawake ni wengi kuliko wanaume, wasichana ni wengi kuliko wavulana. Nani atakuoa? Sikiliza nikwambie, hata kama wasichana mko 100, mwanaume ni mmoja, wa kwako ndio huyo. Walio ndani ya Kristo. Sikiliza, mume wangu aliacha warembo wazuri, tena aliokuwa anafahamiana nao kwa muda mrefu. Funga ndoa, tukaoana, na leo nina amani na yeye ana amani, na tuna watoto wawili, Glory na Grace. Hallelujah. Hallelujah. Ushauri wangu kwa wasichana. Hallelujah. Ngoja. Niache. Biblia inasema hivi, e binti Sayuni, hivi usiamshe mapenzi kabla ya wakati wake. Wasichana wengi wameamsha mapenzi kabla hawajapata wapenzi. Umeamsha mapenzi yalikuwa yamelala, bikira yule hajui chochote. Sasa wewe umeamsha mapenzi kabla ya kupata mpenzi. Umenielewa? Na ndio maana unajikuta msichana mpaka unaolewa umepita na wanawake na wanaume hata 10. Tena 10 wachache jamani. Umepita na wanaume zaidi ya 10. Ndio chanzo cha wasichana wengi kupata matatizo ya. Lakini matunda si bado hayajachomoza. Ndivyo ilivyo visichana vingi. Yaani kikianza tu kuchanua, wanaume wanaona ndo tunda limeiva, wakati bado. Hivi jamani, yale maua yakiondolewa, matunda yatazaa? Ndivyo ilivyo na wasichana wengi, ndio maana wana matatizo ya kutokuzaa na vizazi kulegea. Tunda liliharibiwa, ua liliharibiwa kabla ya tunda. Kwa hiyo tunda sio rahisi kuzaliwa. Haleluya. Naomba niishie hapo kwa leo. Naomba nikaribishe maswali mchungaji. Naomba nikaribishe maswali sasa. Karibuni wenye maswali. Haleluya. Karibuni wenye maswali. Karibu.
Amen.
Anaweza akapelekewa maiki ili asikike vizuri swali lake.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunashukuru, asante mama mchungaji. Lakini Mungu ni mwema, tumrudishie Mungu utukufu kwa sababu pasipo Mungu tusingepata haya. Mimi nilikuwa nina swali langu, naona hata kwenye Biblia pengine Mungu pia ameniongoza nikuulize ninachohitaji nipone. Kwa sababu nilikuwa hapa kwa ajili ya kuonywa nikapata kufika mbinguni. Yote haya ambayo nimefundishwa, kuna lingine pia nataka nijue. Ninapokuwa kwenye hedhi, naruhusiwa kuingia kanisani? Ninapoingia katika hedhi kama mama, napaswa kuingia kanisani? Kwa sababu hapa niko kwenye kuponywa.
Kwa nini usiingie? Kwa sababu yale ni maumbile ambayo Mungu aliyaweka, na wala sio dhambi, ni maumbile yako. Mungu anapaswa aabudiwe wakati wowote, maadamu hujaweka kitu cha bandia ambacho hakitokani na wewe. Haleluya. Karibu. Ngoja nikupe siri moja. Watumishi mpo? Wangapi Yesu amesema na nyinyi mkiwa chooni? Si dini zingine wanaamini kule ni uchafu. Kwa nini Mungu aseme na wewe ukiwa chooni? Kwa nini? Vyote ameviweka kwa ajili ya matumizi kwa wakati fulani, kwa muda maalum. Kwa hiyo yeye hazuiliwi na mipaka. Amen. Karibu mwingine.
Sinong'onezane. Nimefundisha kujiamini, lakini kabla ya nimefundisha kujiamini, kabla ya yote nimefundisha kwanza kujiamini, kujithamini, ujitambue wewe ni nani. Usiogope, yani kama una swali uliza. Uwe na amani. Alafu unaweza ukafikiri hilo wazo umelipata wewe, kumbe kuna mwingine hawezi kusema, ukamsemea wewe ikamsaidia. Karibuni. Karibu. Amen.
Na mimi pia nimejifunza kama binti. Swali langu liko hivi kwamba kama ulivyozungumza kwamba kujifunga kilemba kwa wakati wa ibada. Je, kwa mfano kama wengine hatujazoea kufunga kilemba, nikachana nywele zangu, nikaja wakati wa ibada, je, siruhusiwi?
Hapana, kwa nini usifunike kichwa wakati ni sheria? Unapoingia kuniabudu funika kichwa chako. Umeelewa? Sasa hili nilijibu kwa upana. Mwingine akaniuliza hivi, je, labda nikiwa niko kwenye maombi peke yangu ndani nifunike kichwa? Nikamuuliza hivi swali, kwani umo ndani unamuomba nani? Si Mungu? Tunafunika kichwa kwa ajili ya nani? Ni dalili pia ya kufanyaje? Kumilikiwa kwa ajili ya malaika. Biblia imesema malaika, mimi alinifundisha akaniambia hivi, ninapotaka kuja kwako nikikukuta kichwa wazi naondoka. Roho Mtakatifu aliniambia hivyo. Umenielewa mtu wa Mungu? Na ndio maana mimi sasa kwa sababu Yesu huwa ananitembelea mara kwa mara, nafunika kichwa hata usiku. Mimi huwezi kunikuta niko kichwa wazi, nimelala usiku. Ila mara moja moja nikitaka leo niache nywele zipigwe upepo, dakika chache naziacha zinapigwa upepo nafunika. Mimi hata usiku huwezi kunikuta kichwa changu kiko wazi, kwa sababu najifunika kichwa kwa ajili ya nani? Sio kwa ajili ya mtu. Haleluya. Karibu binti.
Hapo hapo tena na swali.
Naamini na Mungu atakupa mume mwaka huu. Karibu.
Swali langu jingine kuhusiana hiyo hiyo kusuka. Kwa mfano kama nimesuka nywele za kwangu, nikafunika kilemba, na ukisoma kwenye Biblia inasema ukija kwenye nyumba yangu au kwenye madhabahu yangu ubomoe minyororo iliyokuwa kichwani kwako. Je, wakati nimesuka nywele zangu za kawaida na nikafunga kilemba,
Hivi sikiliza, minyororo ni nini kwanza? Ni minyororo? Kichwa chako, nywele zako ni minyororo? Sio. Ni lazima tuangalie tafsiri za maneno ya Biblia. Umeelewa? Kwa sababu tukifuatilia mazingira kama hayo, umeelewa watu wa Mungu, unaweza ukajikuta unajikamata, unajiachia. Biblia. Ngoja twende kwenye Biblia. Samahani, twende kwenye Biblia. Petro. Twende kwenye Biblia. Huyo Petro wa pili, wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Tuendelee. Kujipamba kwenu kusiwe kwa kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Si ndio watu wa Mungu? Kwa mujibu wa huu hata kusuka si unakatazwa? Si ndio? Lakini nilishaifafanua kule kwamba ni kwa nini wanawake wa zamani waliwekewa mipaka mingi sana na Paulo. Umenielewa? Sikiliza nikwambie. Mfano. Haya, kuna sehemu nyingine nakataza hata kunyoa, si ndio? Twende wa Korinto. Twende wa Korinto. Twende wa Korinto. Hiyo 11. Korinto 11. Wakorinto 11 anzia mstari wa 12. Ngoja niseme. Ngoja nisome mstari wa 12 wa Korinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 12. Biblia inasema, maana kama mwanamke alitoka katika mwanaume, vile vile na mwanaume naye alizaliwa na mwanamke, na vitu vyote asili yake ni kutoka kwa Mungu. Hukumuni nyinyi wenyewe. Haya, mstari wa 13.
Je, inampendeza mwanamke amuombe Mungu asipofunika kichwa? Si ndio? Mimi ndio huu mstari niliopewa. Maana yake haimpendezi mwanamke kumuomba Mungu akiwa kichwa. Tuendelee. Inasema, je, hayo maumbile menyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa maana kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi yake. Mmenielewa? Umenielewa hapo? Sehemu nyingine sinakataza mwanamke kunyoa nywele, si ndio? Sasa kunyoa nywele pia sio dhambi, si ni dhambi kwa mazingira hayo? Lakini nikiwa na nywele ndefu, Biblia tena hapo hapo inazungumza, inasema kwamba ni vazi, si ndio? Mmenipata sasa hapo kwamba, sikiliza niwaambie, Biblia kama nilivyotangulia kusema kwenye kitabu cha Wakorinto, Paulo alijaribu kuwaelewesha wanawake wa Korinto kwa sababu ilifika mahali wakawa wanamkosea Mungu. Kwa mfano nilivyotolea mfano hapa kwamba mwanamke anaingia akajipamba madhabahuni na yeye ni nani, Paulo hilo akaligundua akawakataza. Haya, kwenye nywele ndefu, si ndio inasema kwamba yale maumbile yananifundisha kwamba ni kama badala ya vazi. Sasa huyu dada si ametenda dhambi jamani? Hajafunika, hajawa na nywele ndefu zifunike nani, si ndio? Ametenda dhambi. Nisaidieni. Nimezungumza, nimesema hivi, Biblia iliandikwa kwa mazingira. Mfano, Paulo alikuwa anazungumzia kwa habari ya nywele ndefu. Waisraeli wana asili ya nywele ndefu wenzetu. Yaani Mwisraeli hata asiposuka nywele yeye ni mrefu kama Mwarabu. Umenielewa? Na ndio maana sehemu zingine Paulo anasema mwanamke asinyoe, asikate nywele, akikata nywele ni aibu. Lakini anazungumza kwamba nywele ndefu ni fahari ya mwanamke. Inatufundisha kwamba ni kama badala ya vazi. Umenielewa? Lakini sehemu zingine Paulo huyo huyo anakataza kusuka. Tunarudi sasa. Sinaona nataka uwe na nywele ndefu. Usiposuka zitarefuka hizi nywele za kipilipili hizi za wabongo. Umenielewa? Sasa nafikiri nimeeleweka kwamba Biblia wakati mwingine ilikuwa inazungumzia mazingira ya watu. Umenielewa watu wa Mungu? Mimi Yesu aliniambia nifunike kichwa. Lakini mwanamke unaposuka unasuka ili weje? Unasuka ili weje? Naomba mnisaidie kupendeza. Alafu waonyeshe kina nani kama umesuka. Waonyeshe kina nani. Mfano kuna mtu mwingine sitamtaja jina. Alikata nywele sawa, haweki dawa sawa, lakini anapenda yeye sheria yake ajifunge kilemba. Na kilemba ili kikae vizuri, lazima uwe na vitu ndani vimedabodabo, si ndio? Si ndio? Yeye akamwendea Mungu akamwambia Mungu, naomba nisuke ili nipate nywele za kufungia nini kilemba. Na huyo mtu aliruhusiwa na sio dhambi. Na anasuka na hakuna mtu anayejua anasuka. Zaidi ya yeye na Mungu wake. Amekusudia kutunza nywele yake maalum kwa ajili ya kufanyeje? Kufungia nini? Sasa Biblia inakataza hata kukata nywele. Na ndio maana nawaambia tunaweza tukawa tunajichanganya sisi. Umeelewa watu wa Mungu? Usitumie nywele bandia. Ila kama unasuka nywele yako lakini kwa ajili ya kuzitunza, unataka na wewe kuwa na nywele ndefu, haina dhambi, haina kosa. Lakini ukisikia kunyoa, nyoa. Mazingira ya wewe alivyokuumba Mungu anayajua kwamba wewe ni Mwafrika, huwezi kuyatunza haya manywele hivi hivi. Lakini Mwarabu anaweza akatunza bila kusuka. Ndio maana Paulo alikataza kwa kusuka nywele na kadhalika, labda ndio kama vitu kama hivyo. Haleluya. Haya, karibu. Binti yangu, nywele kusuka sio minyororo. Nirudie tena, sio minyororo. Minyororo anayoizungumza Yesu ndo mfano umesuka mavitu bandia kichwani umeyaweka. Mavitu bandia yale ndo minyororo. Si amekufunga wewe, sio kitu chako. Unaelewa mwanangu? Nimesema mwaka huu utaolewa. Ukiolewa unialike.
Wewe funga tu kilemba, mheshimu Mungu. Karibu mwingine. Karibu mwingine.
Namshukuru Mungu kwa ibada nzuri niliyoikuta bila kujua, bila kufahamu kama kuna ibada. Mimi na sauti ndefu.
Achukua tu mic, sio mbaya. Nataka sauti yako isikike vizuri.
Naweza kupata.
Kuna watu wengine hawataniuliza maswali wakisikiliza pointi ambazo mmeuliza.
Ninachotaka kuuliza ni hapa, nimekusikia unasema mume wako anapenda nguo ndefu, mapana na kilemba.
Huo ni mfano.
Ukasema kwamba yani hapa nataka tuwasaidie kidogo wasichana.
Okay.
Ukasema kwamba sasa wewe hujui mume wako atakuwa anapenda nini. Je, mume wake akiwa anapenda mavazi mafupi na bila kilemba itakuwaje?
Ngoja nikujibu mama yangu. Sikiliza nikwambie, siku moja nilishangaa sana viumbe wanaume. Nisikilize vizuri. Kiumbe anaitwa mwanaume kama hana Mungu huwa hatosheki. Hilo ni jambo la kwanza. Nilimuona mtu mmoja, huyo mke wake nilikuwa namfahamu. Siku moja nikamwambia, mbona wewe unapenda sana kusuka, siuache? Akaniambia ni mume wangu anapenda nisuke, hapendi anione nimenyoa. Mimi nikanyamaza. Umenielewa? Lakini nilikuja kushuhudia ana hawala ambaye amemkamata, amenyoa nywele tena na kipara. Umenielewa? Haya sasa mtu kama huyo tunamsaidiaje? Kwa maswali yako mama sasa hebu niambie hapo ufanyeje? Chagua maisha unayotaka kuishi yenye kumpendeza Mungu, na ninaamini na Mungu atakusaidia, mume wako atambadilisha, atamfanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ukimsikiliza shetani anapata upenyo. Wewe anakudanganya anapenda nguo fupi, kumbe anapenda nguo ndefu. Haleluya. Amen.
Sawa, mimi nilikuwa nasema kuhusu hawa wasichana sasa.
Yaani ndio wasichana na mimi nawaambiaje? Nawaambia hivi, fanyeni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Usifanye kwa sababu eti mume wako anapenda ukae uchi. Maana yake nini? Akae uchi hadi kukuona ndani. Uvae nguo fupi, amuonyeshe nani? Mwambie mume wangu nataka kuishi kama neno linavyosema. Mwambie hivyo. Na Mungu atakusaidia. Ukikutana na mchumba wako anapenda nguo fupi, mshauri tu. Mimi ni mfano. Ngoja nikwambie, unajua tuna historia nyingi sana watu. Mimi mume wangu nimekwambia alikuwa anasali kwenye kanisa ambalo kwao kuvaa suruali tight haina shida, wanaingia ibadani wasichana. Sasa mwanaume umempata, wewe umetoka kwa mchungaji Josia hapa, unaambiwa ufunge nini? Kilemba. Sasa kaja we ametoka kwenye hilo kanisa, wanasema hivi Mungu anaangalia moyo, haangalii nini? Si ndio? Wanavaa hivi wasichana, wana praise, wanasimama kuimba mbele. Sasa kaja mwanaume kavutiwa tu, inawezekana kavutiwa tabia, hajapendezwa na mavazi yako, si ndio? Akajua kwamba haka kasichana nikikapata hakatavaa kilemba, nitakapiga suruali, nitakapiga nini, yaani haya amepiga hesabu hivyo. Akaja kwako, mwanangu, nataka nikuoe dada nani? Ndio, sawa. Unashangaa, naomba nikupeleke saluni ukasukie bambucha, si ndio? Sio utamwambia mimi sisukiagi. Ndio, hiyo ikapita. Siku moja atakuta ameleta viwalo, amekupiga mini ya hapa. So unataka kumpendezeshe kwa sababu kakufuata kukuoa. Mwambie pita kushoto na mini zako. Mimi siku moja mume wangu kipindi amenichumbia, akaja akaniletea sketi na vibode, kamini kalikuwa ka hapo. Nilipokavaa nikasema hivi mimi nitatoka? Nikasema tena siwezi. Nikarudi ndani. Kesho yake, umeona nguo? Nikamwambia ndio nimeona, lakini ile sketi siwezi kuivaa. Kwa nini usivae? Kwa unakuwa na ulokole wa kishamba. Nikamwambia hivi, sikiliza, ulinikuta nina sketi ndefu, nimefunga kilemba, kama hutaki kuoa pita Ni wangu ametulia. Natoka kipindi kile hajawahi kuninunulia mimi, akanielewa, alinipenda. Nafikiri mmenielewa watu wa Mungu. Mnaweza kukutana na hayo mazingira. Na mwanaume hawezi kukuacha kukuoa eti kwa sababu umekataa mimi.
Tunamshukuru Mungu kwa semina hii inatufundisha vitu na tunapata faida kwa mambo mengi. Kitu ambacho napenda niulize kwa faida ya wamama wote kwa niaba yetu na kwa ajili yangu pia.
Na kwa ajili yako pia. Ndio.
Wiki iliyopita nilikuwa kwenye semina fulani kwa ajili ya wamama fulani. Nikauliza swali kwamba inakuwaje mwanamke ambaye anakuwa kwenye siku zake alafu mume wake anamhitaji? Je, akikataa ni dhambi?
Nisikilize nikwambie. Kesho tutaizungumzia sana hii. Chanzo cha uzazi wa mpango ni wanaume kutokuwa na kiasi, hata wanawake pia. Mwanamtu ameumbwa maalum, lile tendo sio kwa ajili ya starehe. Nataka wamama muelewe. Ngoja niende mbali zaidi, sikilizeni, mwanaume hatoshekaji. Naombeni niwaambie mimi, utajiumiza bure mama. Kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi. Ndio maana wanawake wengi kiuno Wanawake wengi tuko hoi. Huna muda wa kupumua, hukuumbwa hivyo. Hukuumbwa hivyo. We hukuumbwa, yani upumziki. Tunashindwa mpaka na wanyama. Wanyama wana muda wa kupumzika. Lakini sisi wanadamu kama ndo tumeingia kwenye ndoa, mwanaume anataka kila siku, kila siku. Na ndo maana chanzo chake sasa tukatafuta manani madawa ya kuzuia nini mimba. Na yale madawa yanaingia kwenye mfumo, yanatuharibia na kutusababishia wanawake kuwa na kansa, kupata mavitu mingi. Mwanamke anasimama kwenye siku zake. Hata mwanamke umesimama kwenye siku zako karibia mwaka, ile damu inaenda wapi? Na ile ni damu chafu, ni aina ya mzunguko mwanadamu inamsaidia kuishi na kutokuwa na madhara kwenye mwili wake. Sasa umepewa yale madawa, umesimama. Nimepigiwa na wadada wengi sana wanalia. Wengine wamesimama toka walivyotumia tu zile dawa mpaka leo hawajazaa. Kwa sababu umesimama, mfumo wako wa uzazi umeharibika. Lakini kwa sababu mwanaume afanyeje? Kwa sababu mwanaume afanyeje? Asitoke, yani kila siku uwe naye. Wale wenzetu wameumbwa maalum, kila siku mbegu zao zinakomaa. Sijui mnanielewa? Kila siku zinakomaa, zinatakiwa kutoka. Sasa wewe Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaongea matusi, Mungu anisamehe. Lakini tunasaidiana. Nafikiri utakuwa unaitoa hiyo, unaitoa usije mkairusha. Kwa sababu hapa tunaongea kama wanawake.